Amen.
Tumishi, twende kwenye Wafalme wa Tatu, wa Kwanza.
Amen,
sura ya 3 ile mstari wa 16.
Amen. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake.
Wanawake wawili makahaba wakamwendea mfalme,
Na mwanamke mmoja akasema, "E bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nilizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani.
Tunakaa katika nyumba moja, nalizaa Nalipokuwa pamoja naye nyumbani.
Kisha siku ya tatu, baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu.
Siku ya tatu, Akazaa. Ndiyo.
Na mtoto wake wa huyu mwanamke akafa usiku, maana alimlalia.
Akafa usiku, Alimlalia.
Mstari wa 20, akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu aka ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa.
Amekufa.
Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa.
Mtoto wangu.
Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme.
Hebu sikia hapo.
Amina.
Wanawake wawili wote wamezaa, tofauti ni siku tu.
Ndio. Ni siku.
Wote wana watoto, wote wana baraka.
Amina.
Mmoja kwa sababu ya usingizi akalalia mtoto wake.
Akalalia.
Unaweza ukapata baraka, mtumishi wa Mungu, nzuri kabisa.
Amen.
Mimi nikapata baraka na wewe ukapata baraka, lakini nisipojua namna ya kuilinda, hakuna baraka isiyotafutwa, hakuna cha thamani kisichotafutwa.
Oh yes, oh yes, oh yes.
Ndio maana hata benki pale kuna walinzi masaa 24, kuna hela, hela ni ya thamani.
Amina.
Hata wewe ukiwa na hela zako usiweke ovyo ovyo, unaweka kwenye kabati tena chini, mwingine anaweka hadi kwenye mto, mwingine anachimbia mpaka kwenye ardhi.
Amina, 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 amina.
Cha thamani kinalindwa. Huyu mwanamke amezaa mtoto, lakini hajui thamani yake, akajikuta amelalia. Matokeo yake usiku akamua kwa sababu ya usingizi.
Yes.
Usingizi unaua karama. Usingizi unaua huduma.
Yes. Kabisa.
Amen.
Mtu anakwambia zamani nilikuwa natabiri, zamani nilikuwa naombea wagonjwa wanapona, leo viko wapi? Anakunywa pombe, amelalia.
Usingizi.
Na anasema wakati ile huduma watu walikuwa wanaleta sadaka, nilikuwa naheshimika, nyie hamjahubiri injili nyie. Amelalia talanta, amelalia huduma.
Oh yes.
Yaani kuna mtu ambaye amepewa ndoa nzuri mpaka inafika sasa, jamani, ndoa yetu ilikuwa inapendeza, tulikuwa tukitembea pamoja, leo iko wapi? Mbona mume wako analala vilabuni na hakuwahi kulewa? Manake amelewa kupitia ndoa. Yaani ndoa amepata stress kupitia wewe mpaka anaamua kulewa. Manake ndoa ya thamani uliopewa mfaji umelalia.
Amina, amina, amina.
Hey, usingizi, usingizi unasababisha watu wapewe vitu vizuri.
Oh yes. Usingizi huo.
Kumbe kupewa kitu sio shida, shida unakitunzaje?
Amen.
Yes.
Na moja kati ya nyenzo yetu ni usingizi.
Amen.
Mwanamke wa pili na yeye pia akapata mtoto, si ndio? Yeye hakumlalia mtoto, ila akalala.
Akalala.
Matokeo yake yule ambaye amemuua mtoto kwa sababu ya usingizi akaamka akigundua kwamba mtoto wake amekufa kwa sababu ya usingizi, akamwangalia mwenzake naye amelala, ila hajamlalia mtoto. Akamuiba mtoto aliye hai, akamchukua yule aliyekufa akamwekea. Kuna watu wanabadilishiwa baraka, mtumishi.
Yes, oh yes,
Amen.
Watu wanabadilishwa baraka.
yes, yes. Sana, sana.
Yaani kuna binti ambaye ana mchumba mzuri na anataka kuolewa na yuko na rafiki yake. Unashangaa ndani ya wiki mbili, unashangaa ameachana na mchumba wake, anamuoa rafiki yake.
Ndio.
Unasema kitu gani kimetokea?
Usingizi.
Usingizi.
Amen.
Usingizi, usingizi.
Usingizi huo.
Umeona? Usingizi ni hatari.
Amina.
Usingizi ni mbaya. Ndio maana watu waliofanikiwa kwenye maisha hawalali sana.
Amen.
Kabisa, kabisa.
Wanalala kwa target.
Kabisa.
Na hata watumishi wa Mungu wanaojua maana usingizi kama ni wa thamani, hawaendi kulala kama kulala. Wanaenda kulala ili kupata maelekezo. Wanaenda kulala kwa sababu kuna jambo jipya linakwenda kuumbwa.
Amina. Amina, amina, amina.
Mungu asante kwa sababu leo kuna jambo unaenda kuachilia.
Amen.
Oh yes, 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 yes.
Kuna neema unakwenda kuachilia.
Amen.
Kuna unabii.
Amen, amen, amen.
Kuna manabii ambao tunatabiri kanisani.
Amina, amina. Eh.
Wakati mwingine sio message tunapata pale, tulishapata kwenye usingizi.
Kwenye usingizi.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina, amina.
Tulishaambiwa sura yako, nguo unayovaa, tatizo lako kwenye usingizi. Kwa kwenye usingizi tunalala mwili ila roho ziko macho.
Amina, amina.
Amen.
Amina, amina, amina.
Sadaka yanayotoka kwa Bwana.
Amen.
Ndani ya usiku kuna transactions zinatokea.
Amina, amina.
Amen.
Kuna watu wanabadilishiwa, wanabadilishiwa nyota.
Amina.
Uchawi na wachawi, kwa nini wanawanga usiku kuanzia saa 6 mpaka saa 9? Ni kwenye usingizi.
Kwenye usingizi.
Kwenye usingizi.